Na waheshimiwa wote, vile ambavyo mmeniheshimu kwa kukuja, hata mimi mkanihitaji mahali popote nitakuja. Mimi ninajua kuweka marafiki. Kama kuna rafiki ambaye anakosa usingizi juu yangu, hata mimi nitakosa usingizi juu yake. Kama unaweza kuja kwangu ukae mpaka saa 6 usiku, hata mimi nitakuja kwako nikae mpaka saa 8 ya usiku. Sema amen. Maana a friend in need is a friend indeed. Jana mimi najuaga Pastor Kiengei pengine alipendi. Unajua saa zile kutembea ni vizuri. Naona huyu Kiengei kwa sababu saa zile anaongea kwa TV, kwa radio ananidukaduka. Unajua mimi ndio nakuwa rais wa kupiga piga, kupiga piga. Hata ukitaka kutoa sadaka sema wewe si kama Kanyari, watu watakupatia kitu. Sasa nikasikia Kiengei ameongea nikaona, kumbe this man loves me. Never judge a book by looking at its covers.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kufungulia mtu mlango. Ambia jirani yako zawadi ya mtu. Hiyo ni kitabu gani? Which book? Maybe iko karibu yeye anajua vitabu. Dominic ajui vitabu. Zawadi. Wacheni tu nisome mstari mmoja. Wakati wataniruhusu nisome. Wacheni tu nisome just one verse. Ingawaje leo ni siku ya kuomboleza. Nilipenda Betty Bayo sana. Yeye ndio hakunipenda. Sema yeye. Maana tuliachana leo akaolewa next week. Lakini mimi sijawahi oa until today, na nimekuwa nikilea watoto hao. Na hata wakati aliolewa na harusi, aliolewa na hiyo kwenda ushago, bado mimi niliendelea kusaidia watoto wangu hata akiwa ameolewa. Na I think hii upole wangu na uzuri wangu. Unajua mimi nakuwa na mdomo sana, lakini kwa social media huko nini nini nini, lakini ikifika mahali tupigane, mimi sina hiyo mambo. Mimi husamehea watu mambo mengi sana. Si maploti nimenyang'anywa na ninanyamazia watu. Kuna mahali mtu alininyang'anya eka 2 ya shamba, nikafikiria nikaona hii hata niko na eka 20. Hiyo mbili achana nayo, hata aende nayo. Na nikamsamehe. I think hiyo uzuri wangu watu wanaichukua kama kawaida. I'm not coward. But nature yangu sio nature ya vita. Kila mtu ana nature yake. Mimi nature yangu ni ya kuitisha mbegu. Na kwa sababu mbegu siku hizi haitumi, mimi hata nimestuka sana, my brother Kariuki amepeana 100,000 nikatoka hivi. Kumbe bado tunatoleana. Kariuki amelipa 100,000, mimi nimestuka. Mimi nilipewa 100,000. Mimi na mtu kwa TikTok nilitumiwa lion mbili. Kwa TikTok nilitumiwa tu lion. One lion is like 50,000, so mbili ni kama hiyo 100,000. Lakini mimi sijaipewa kitu. Lakini zile 310 nilipewa zamani sasa zilimea. Ni zenyewe na timu yangu kufanya fanya nazo mambo. Sema amen. So what I can say, zawadi ya mtu hufungulia mtu mlango.
Proverbs 18:16.
Proverbs 18 verse 16. For Tash, I'm not fighting you. Tuache Betty Bayo alale salama. Watoto wetu, I think you are in the safe hands. Kama kuna watu wanapanga mabaya mahali, I don't know, but mimi naombea watu mambo mazuri. Katika kitabu cha Methali 18:16 nasema zawadi ya mtu, sema kwa sauti, zawadi ya mtu umpatia nafasi. Sisikii sauti. Ma-MC walienda, ma-MC walienda. Ma-MC wanafaa kuja tukule nyama, tuongeongee mawili matatu. Tusome 1 2 3. Zawadi ya mtu humpatia mtu nafasi, humleta mbele ya watu wakubwa.
Kijana Msafi and the groups, Kariuki pamoja na Mathai na waheshimiwa wote, vile ambavyo mmeniheshimu kwa kukuja, hata mimi mkanihitaji mahali popote nitakuja. Mimi ninajua kuweka marafiki. Kama kuna rafiki ambaye anakosa usingizi juu yangu, hata mimi nitakosa usingizi juu yake. Kama unaweza kuja kwangu ukae mpaka saa 6 usiku, hata mimi nitakuja kwako nikae mpaka saa 8 ya usiku. Sema amen. Maana a friend in need is a friend indeed. Jana mimi najuaga Pastor Kiengei pengine alipendi. Unajua saa zile kutembea ni vizuri. Naona huyu Kiengei kwa sababu sasa anaongea kwa TV, kwa radio ananidukaduka. Unajua mimi ndio nakuwa rais wa kupiga piga. Hata ukitaka kutoa sadaka sema wewe si kama Kanyari, watu watakupatia kitu. Sasa nikasikia Kiengei ameongea nikaona, kumbe this man loves me. Never judge a book by looking at its covers. Usijudge mtu, don't judge people. Na ndio maana hii kanisa hata ukiwa malaya unaruhusiwa kuingia hapa. Hata uwe mwizi unaruhusiwa kuingia hapa. Maana hii ni kanisa ya kubadilishia watu tabia, na hatuforce watu wabadilishe tabia, tunawaongelesha, Mungu anawabadilisha. We talk to them, God changes them. Wakati niliingia TikTok, nilianza kuongea na kina Choku. Watu wakaniambia ninaongea na gay. Na Choku alikuwa na mchezo mwingi sana, nikamwambia toka mapepo wamefanya vituko fulani. Kwa sababu mimi siamini katika kupewa na mtu pesa. I don't believe katika kupewa. Mimi nafanya kazi na mikono yangu. Kwa hivyo sijawahi weka hii kanisa nijifanye mtakatifu ndio watu wanipatie sadaka. Hapana. Sasa nishinde na suti na tai na nikae hivi kabisa kabisa ndio nijifanye ndio huyu anipee 2000, huyu anipee 3000. I do what I do. Kwa sababu mimi sihitaji lazima nipewe sadaka. Mwenye ananipea ananipea kwa roho safi. Semeni amen. Lakini sipendi kujifanya, I don't like kujifanya. Sasa Choku amepanda hapo nikose kuongea na yeye kwa sababu yeye ni gay, ni homosexual. Si hata yeye anajua tabia, anajua atabadilika. Watu walikuwa wanavuta bangi hapo, walishaacha bangi. Most of the time tukiwa wadogo kuna vitu tulikuwa tunafanya, lakini saa hii kwa ajili ya uzee hatufanyi. Sasa hii kwa ajili ya uzee hatufanyi. Kwa hivyo let's not judge people. Let's not judge people. Hata hawa watu mnaona wazuri ndio wakatunyang'anya watoto. Sisi wabaya ndio tunaonewa. Semeni amen. So let's be good and God bless you. Sina jambo lingine ni kusema Mungu awabariki wote kwa kukuja kuomboleza na mimi. Siku ya Friday ndio tutampumzisha Betty Bayo. Thursday Betty Bayo tumepata naye watoto wawili. Tulikuwa tunakaa na yeye mahali anaitwa Greenspan. Wakati mambo yangu iliharibika ya Britain hivi kidogo, pesa zangu zikakamatwa. Hapo ndio tulikuwa tuelewani kidogo na tukawachana, lakini sisi tulikuwa good friends. Maana hata wakati alikuwa hai tulikuwa tunacheka. Sasa hivi nikifungua simu yangu kuonyesha text za message za WhatsApp, hata wewe utashangaa. Tulikuwa tunacheka na yeye, alikuwa ananiita Baba Sky, Baba Sky kujia watoto, naendea watoto, na wapeleka out, na warudisha. Sikuwa na issue. Mtoto wangu mmoja anasomea shule ambayo ni very expensive. Si ningeamua nisimsomeshe ninunue magari. Kuna wanaume wengi sana hawawezi somesha watoto wao. Walizaa na wao. Mtoto wangu tumeachana na mama yao. Watu ya kamera nao wako na maneno sana. Why are you exposing people? Sema amen. So I'm so happy kwa ajili ya those two children, na naamini ya kwamba wataendelea kuinuka na hakuna siku watashuka chini. Watainuka. Hiyo kizungu anasemekana Mimi ndio nimesababisha waongee. Mbona watu wataki kunipatia credit jamani? Hiyo kizungu watoto wangu wanaongea, it's me. It's my money. Nimewapeleka international school, the best school in Kenya. Inalipwa half a million a month per term. Hata sijawahi mwambia mama, hata siambia, hakuna mtu yote nimewahi mwambia nalipia watoto wangu pesa mingi namna hiyo. Maana unajua nikiambia watoto wananiambia, "Ah, hiyo pesa yote." Niliambia brother yangu akaniambia yeye somesha mtoto shule ambayo imepita 15,000. Ndio huyu my brother aliniambia yeye hawezi somesha mtoto hata wale ako na wao. Shule imepita 15,000. Nikamuuliza kwa nini? Kaniambia afadhali ajenge manyumba, wakikuwa wakubwa watakuta hiyo manyumba. Sema amen. Sasa mimi wangu mmoja namsomesha 500,000, wa pili 500,000, na wakitaka trip wanaenda trip America, kwenye mimi sijawahi kanyaga. Mimi nilienda nchi za ng'ambo wakati nilikuwa na Betty Bayo. Yaani yeye alikuwa anapenda trips. Mimi sipendi kutembea. That's me. Mimi ni hapa kanisani kwa nyumba yangu. Kanisani kina Chege ndio ameanza kunifundisha kutembea. Wananiita tulikutana. Hey, mzee kuja na huku kuja, mimi sipendi. Ni nyumbani hapa. Lakini siku hizi juu ya mambo ya siasa nimeanza kutembea tembea miguu, lakini miguu hivyo pole pole. Mimi I don't like walking, maana naona kama kila mtu ako kinyume na mimi. Sasa sometimes you stay alone like that. Sasa kama akiniambia yeye Betty Bayo ndiye alikuwa kwanza kunipeleka Thailand. Nikaenda out Thailand. For the first time kupanda ndege ni Betty Bayo alisababisha nipande ndege. Nilipoenda Thailand akanidanganya. Akaniambia tunakaa wiki moja. Juu mimi nilikuwa napenda kanisa sana. Mimi sitokai kwa kanisa. Akaniambia tunakaa one week. Kumbe tulikaa miezi mbili. Kumbe visa inasema 2 months. Na mimi sijui. Nikakaa huko miezi mbili. Kwanza hiyo tulikosana, hata sikuwa na amani, maana mimi am a businessman. I love business, I love money. Mimi napenda wanawake ukweli. Lakini kwanza tuongee business kwanza and then tukuje wewe sasa. Maana mimi naamini pesa ni kila kitu. Sasa ukianza kuniambia tushinde hapo na uniambie mambo ya pesa tutakosana. Mimi nataka kwanza pesa alafu tuongee mambo mengine. So akanipeleka Thailand mara ya pili, akanidanganya danganya, akaniambia tunaenda wiki mbili China. Tukaenda tukakaa mwezi moja. Nadhani Betty Bayo chenye hakunipendea ni kwa sababu aliona mimi sio mtu wa kutravel. Na Betty Bayo ni mtu anapenda traveling sana. Ukifungua akaunti yake mara sijui ako out wapi, mara ako wapi, mimi I'm not like that. I'm not outgoing person. Ni mtu ambaye anapenda kukaa peke yake. Lakini nafurahi kwa sababu ya kina Chege wananifundisha, kina Kariuki wa juzi wameniita huko, at least now naweza ongea na watu, nicheke na watu, nione hey, kumbe kuna kuwaga hivi. Sikuwa ninajua hiyo. Hata Maina wa OTC ameniambia ataniita kanisani kwake nitembee tu, sio nihubiri, hapana, nione. I love that. Sasa mahali ambapo nilikuwa nimekaribishwa tena ni TikTok. Lakini TikTok niliacha siku hizi, sikui TikTok sana, nakuwa kidogo. Nilikuja nikagundua kumbe TikTok unaenda hivyo unakuwa addicted. Nilikuwa na hawa wananikataza kuingia TikTok, lakini nangojea saa 6 usiku watu wakiwa wamelala. Naweka on. Ninachoma. Asubuhi nikiamka nakuta na trend Kenya nzima. Nimevaa. Napigia nani? Anaitwa nani? Peter Kioi. Namwambia Peter Kioi, ongea na bloggers wafute hizo vitu zote. Kioi naye anajua sasa ndio tumepata samaki kubwa. Ananiambia nitaongea na wao lakini wanaitisha pesa fulani wote. Sasa videos za kwa sasa nowadays niliona TikTok is not safe for me. So naingia kidogo na achana hiyo mambo mengine. So God bless you so much. God bless you for coming. Amen.
Wow, thank you very much. Tumpigie baba yetu makofi mazuri. Haya, nataka kupatia Baba Tomaso dakika kidogo, wakati chairman anatutayarishia mahali ambapo tutakuwa tunafanya candlelight. Chairman, Tayarishia vizuri na timu yako wakati Papa Tomaso anatupatia waimbaji kidogo. Baada ya hapo tutafunga wimbo wa taifa na wimbo wa East Africa, alafu tutamwita Reverend Maina wa OTC atuombee, aombee familia, alafu tufanye candlelight na tumalize. Haya, thank you.
Yeah, pigie kiongozi makofi jamani. Na pia huyu anatafuta kiti ya ubunge. Mheshimiwa pia anasimama jamani, amejisahau. Tumpigie makofi jamani, tumpigie makofi. Mimi naitwa Papa Tomaso, coordinator wa waimbaji East Africa 47 County, na tuma naambia Baba Mungu ailaze roho ya dada yetu Betty Bayo mahali pema peponi, na pole kwa familia. Pia nitume rambirambi za Dr. Ezekiel Mutua wa MCSK pamoja na Bishop Anthony Musembi pamoja na kikundi cha Artist 47 County. Kwa hivyo nataka jamani, pigie makofi, pigie makofi. Sisi kama waimbaji tumepoteza kiongozi na tunasema asanteni kwa kukuja wote, mlikuja mabibi na mabwana, waheshimiwa, TikTokers, wasanii na wale wote ambao wameweza kufika. Mungu awabariki sana wachungaji, maaskofu, hata Comfort Home, Mungu akubariki sana kiongozi. Basi mimi nasema bila kupoteza muda, au waimbaji wataendelea kuimba tukiendelea kuwasha mshumaa. Kama una nyimbo utapeana hapa kwa DJ na itakuwa ni baraka sana. Kwa hivyo wacha nirudishe kwa Chris, enda pale YouTube tafuta Papa Tomaso, nyimbo inaitwa Na Mpango Nawe featuring Rose Muhando, na Mungu awabariki sana.
Asante, asante. Tukiwa tumesimama hivyo, tafadhali kwa heshima, nataka tumkaribishe mtumishi wa Mungu Apostle Sammy K atoe risala yake ya rambirambi ndio tuweze kumaliza. Twende DJ.
Tuimbe kitu pamoja tu. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu Prophet Kanyari kwa sababu ya kuwa mahali hapa. Natarajia ni mara ya kwanza kufika mahali hapa, na nasema ni asante sana kwa Mungu. Mimi nimekuja kuomboleza pamoja na waliokuwa mahali hapa, na ninasema ya kwamba Betty Bayo alikuwa ni rafiki yangu, bado pia alikuwa ni customer client wangu, na nashuka sana kwa sababu hata kuna wimbo ambao tulikuwa tumecheza naye hivi karibuni, ilikuwa ni collab. Sasa nashangaa, najiuliza, unaweza toa namna gani kama hayuko? Bwana asifiwe. Nilishangaa sana kwa sababu tulikuwa tumeimba juzi juzi tu, lakini nasema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mungu awabariki na watende mema. Asante sana.
Haya, naona tumemaliza. Naomba tusimame kwa heshima, na kama una sare ambazo sio rasmi za serikali, basi na kuomba kwa heshima ukaweze kuvua ili tukafunge na wimbo wa taifa. Asante.
So thank You so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.